Oya, habari yako bro?
Ni show babangu, nimetulia.
Bwana, leo sina mambo mengi. Swali langu linasema 2021 umefanya jambo gani la maana?
Ndio. Kwanza sijajitambulisha, utaniulizaje maswali kama hayo? Kwanza nijitambulishe kwanza.
Okay, kumlazi babangu. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Pius Oscar.
Pius Oscar, wapi unapatikana?
AKA maarufu ambao hutaki kujua.
AKA babu. Yes sir. Ni kwa mara nyingine tena ndani ya Rascol TV. Upo na mtangazaji wako safi bomba, kipenzi cha watu, kipenzi cha wana, Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Leo unaweza ukajiuliza, wa jamaa mbona leo hapo kitofauti? Ni mambo ya kawaida, haya ndio maendeleo ambayo tunataka. Hii hapa ni 2023, nikiwa namaanisha 2023. Ni Korogwe Tanga hii hapa. Sisi ni wazaliwa wa Korogwe bwana. Sijajua pembeni yangu ataenda kutujuza story nyingi, lakini huyu mshikaji bila shaka nadhani utakuwa unamjua kwa sababu ni mwenetu ama mdau wa Rascol TV. Katika harakati zetu za kuhojiana mtaani tulikutana naye bwana. Huyu mshikaji alijiita Oscar Pius na akataja AKA yake. Bila shaka hii clip umekutana nayo, na kama hujakutana nayo basi ngoja mimi nikuoneshe ili tuweze kuendelea na story. Clip yenyewe hiyo hapo, hebu twende tukaitazame kwa angalau kwa sekunde chache. Oscar Pius mafyambo fyambo dati simondo ukimgusa ngome nyundo. Huyo hapo.
AKA Titi Mundi Kalisaka Pwike mafyambo fyambo dati service kumgunda chikulinganya na chipwike aching'ong'o jelo limo panapo kindimbwe pana kipaseli tandale kwa tumbo kamgusa ngumi nyundo. Ndo jina hilo.
Hii hapa mwanangu, tunarudia tena. Wanakuita Oscar Pius AKA
Titi Mundi Kalisaka Pwike mafyampo fyampo dati service kumgunda chikulinganya na chipwike aching'ong'o jelo limo panapo kindimbwe pana kipaseli tandale kwa tumbo kamgusa ni ngumi nyundo.
babangu huyo. Oya, Oscar Pius pale. Kimgusa ngumi nyundo. Kama ulivyomsikia mwanangu Oscar Pius, ataenda kutujuza sasa historia yake kwa ufupi, maisha yake, harakati zake za mtaani zinaendaje. Oscar, habari yako kama mkubwa?
Oya. Namshukuru Mungu bwana.
Mishe zinaendaje ndugu yangu?
Dua kabisa.
Harakati?
Zile zile.
Unaitwa nani jina lako kamili?
Naitwa Pius Oscar ya Gaza.
Bwana, ushakusikia hilo jina ya Gaza mwisho? Ya Gaza ni mtu mzito, huyu jamaa usimchukulie poa ukamuona yeye, ukamchukulia oya oya. Huyo ndio Oscar Pius ya Gaza. AKA yako baba, hebu tupe.
Eke yangu naitwa Titi Mundi Kalisaka Pwike. Mafyampo fyampo dati service kumgunda chikulinganya na chipwike. Aching'ong'o jero limo panapo kindimbwe pana kipaseli. Tandale kwa tumbo ukigusa ni ngumi nyundo.
Bwana we, Oscar Pius mafyambo fyambo dati Simundi. Ili jina umelitoa wapi mwanangu?
Ili jina kama ninavyokueleza nimetolea katika hali yangu ya kuwaso katika maisha, sio?
Ndio.
Nilikaa chini nikadiscuss hichi kitu nikakipenda sana kwa kutokana na nini? Na kauli zangu nilizokuwa nasema na ndio kulipata ile jina ndani ya maskani.
Na wauni. Wapi hiyo sasa mwanangu?
Hiyo ilikuwa shuleni kwanza, kulianzia shuleni kwanza.
Ndio.
Tukiwa tunatoka tuenda zetu kula vitu vyetu nini. Tukawa tunarusha rusha zetu zile, unajua kila mmoja na jina lake. Hata tukipita hata maskani nini tunachola chata langu nini.
AKA
Na sio hapa tu, hata maisha mabovu nini unaweza ukalikuta ili jina ndani ya ukuta.
maisha mabovu huko mtaani.
Hapana. Vituo nini, si unajua.
Utuo. Bwana, utuo tunamaanisha Central. Ukienda katika kuta za polisi ambazo ameingia mwamba amechora, na atatujuza kwa nini alikuwa ni mtu wa matukio kama hayo, design unamkuta Central. Atatuambia basi hapa. Huyo ndio Oscar Pius mafyambo fyambo. Wewe ni mzaliwa wapi mzee baba?
Mimi ni mzaliwa wa Korogwe Ngogwe, ukija na mfuko wa lambo ondoka na begi la kuburuza.
Bwana, huyu mshikaji ni mzaliwa wa Korogwe. Korogwe?
Ngogwe, ukija na mfuko wa lambo ondoka na begi la kuburuza.
Korogwe Ngogo, ukija na mfuko wa Rambo utaondoka na begi la kuburuza. Baba Oscar baba ananipa material, ananipa manondo, ananipa meke na ananifundisha ujanja, lakini mwishoni kabisa na mimi nitakuchapa, ama nitamchapa Oscar, afu wewe utaweka comment ndani na jina kali. Lakini bila shaka Oscar amekimbiza baba. Oscar, wewe katika level yako ya elimu umeishia form ngapi au umeishia darasa la ngapi?
Nimeishia darasa la 7 mpaka form 1.
Umepiga la saba, msingi umeua ukachapa form 1.
Nimeua nikaenda form 1.
Kipindi upo msingi.
Ndio.
Kipindi upo msingi ni nafasi za kimasomo ulikuwa unashika nafasi namba ngapi?
Ndio. Ndio hivyo nakueleza kama nafasi ya 7, 5, 10.
Kwa ulikuwa kipanga sana class.
Mambo yalikuwa mengi, si unajua hata mwalimu akijipindua saa nyingine anatulia.
Mchezo. Oscar Pius babangu huyo. Teacher ukizingua, unaona wenyewe wanasema umelikanyaga mzee. Teacher akilikanyaga Unapindua.
Napindua.
Wakati unasoma pale msingi, michezo gani wewe ulikuwa unapendelea?
Mimi sana sana mpira.
Bolo, football.
Ball. Football.
Ni mshabiki gani, yani ni mchezaji gani ambaye wewe unampenda? Kwa hapa nchini.
Mimi kwa sababu mimi nampenda kwanza Mayele kwa sababu ya vitu vyake anavyonifanyia, anavyotetema.
Anatetema. Tukienda Ulaya unamkubali nani?
Ulaya duanzi tumia wala siwakubali sana kwa sababu ananiumizaga sometimes.
Uwaelewi. Inakuwaje unaumia sasa?
Siwaelewi yani kikubwa siwaelewi kwa kutokana na nini? Mipangilio yao siwafuatiliagi sana.
Mipangilio mibovu.
Siwafuatiliagi sana.
Shule gani umesoma msingi mwanangu?
Msingi mimi nimesoma Mwakaeza.
Mwakaiza. Mtaa gani?
Mwakaeza ni donge hiyo.
Hiyo bana, hiyo ni Donge. Mwakaiza ni Donge mkoani Tanga. Usio ukajiuliza hii Mwakaiza iko wapi? Huyu ni mwenetu bwana. Huyu ndio Mtanga uchi. Ukienda katika vijiwe vyake, ukitaja jina la Oscar unaweza usimpate, lakini ukisema Mtanga moja kwa moja basi unampata mshikaji Oscar.
Tunaipata. Ndio.
Form 1 umesoma shule gani?
Mikanjuni.
Mikanjuni hiyo wanangu wa Mikanjuni. Shout out sana wanangu wa Mikanjuni. Tupo na mwenetu Oscar ndani ya mjengo. Hapa utapata vijola vya kila aina mzee. Tutakutajia ni wapi. Ni kwa dada Jasmine. Njoo Travel hapa. Hii ni Korogwe mwanangu. Unapata chapa kali za vijola. Ulikuwa unapendelea mchezo gani wakati upo form 1? Maana unaweza ukashift ujue mchezo wa mpira kuna mchezo mwingine, lakini kwa form 1 ulikuwa unapenda nini?
Yaani mimi sana sana nimebezi kama hivyo ninavyokuambia mpira yani.
Wewe ni bolo tu.
Mpira.
Una mambo mengi. Da, hebu waeleze wa Tanzania. Je, unapenda shule?
Mimi mpaka sasa hivi kwa umri niliokuwa nao na kuwaso kwangu nilivyowaso maisha sasa hivi. Sasa shule unanichanganya.
Shule tunakuvuruga.
Shule
Waambie sasa wa Tanzania, sipendi shule.
shule napenda lakini sio hivyo sasa.
Kwa hiyo tukurudishe
Kwa kweli kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu.
mtihani.
Inakuwa ni ngumu.
Bwana Oscar hapendi shule kutokana na huu umri, lakini au kama angekuwa mdogo mdogo hivi. Bwana jamaa angerudi shule. Au sio?
Ndio.
Unawaambia nini wasiopenda shule sasa?
Bwana someni kwa kutokana na maisha ya mtaa tunaona yalivyo. Maisha magumu si.
Je, tukikuchapa milioni 10 urudi shule?
Da se.
Milioni 10 mwanangu.
Ukinipa milioni 10 sasa hivi labda nitumbukize kwenye kazi nyinginezo kuliko kujirudisha tena shule hizi.
Da, bana ukimpa hiyo hela yeye atafanya mambo mengine, lakini shule amegoma mzee.
Na sirudi shule.
Kwa wakati huo ulivyomaliza shule ulijishughulisha na mambo gani mzee?
Kwanza nilikuwa nauza samaki.
Ndio.
Nikatoka kuuza samaki, nikakimbiza kimbiza mtaani tena baharini tu nikawa napiga mishe zile za hapa na pa. Nikatoka hapo ni mwisho wa siku kama unavyoniona niko road nakimbiza upe.
Kwenye hizo shughuli zako za rodi kwa siku unaingiza bei gani?
Siwezi kukwambia kwamba kuna masimamo ya kusema kwamba anaingiza shilingi ngapi.
Ile maximum kwamba
Nia na dhumuni maksimamo labda unaweza ukapata shilingi 20,000.
ndio.
Piga ua garagaza siku 30. Piga ua garagaza. Si unajua tena yani harakati zetu zilivyo. Jinsi kibao kinavyowaka, kioo kinavyokuonyesha ndio unavyozidi kupiga mwela.
Na ni kipi kilichopelekea wewe ukaamua kuingia kazi za rodi kwa maana ya kupiga debe?
Mimi nilipenda hivyo kwa kutokana na nini? Nilianza kwanza kuwa kondas.
Ndio.
Na wanangu nini?
Kwa hiyo ulisukuma samaki ukaja kwenye ukonda, mwisho wa siku ukashuka ukaona
Kwenye ukonda nikawa nakimbiza daladala nini kule mkoa. Kwa mwisho wa siku nilivyokuja hapa Korogwe nikaona usintanie mara 10 nirudi zangu barabarani kwa kutokana na vijana wangu kibao wananitambua. Ndio maana unaona mpaka leo pia sishindwi kuishi na ninapiga muhela sasa.
wanakutambua kuishi. Bwana, umesha kutumia madawa ya kulevya.
Nimeshakula drugs sasa.
Ilikuwaje kuwaje ukaingia kwenye madawa ya kulevya?
Kuingia kwenye madawa kulevya tuseme ni makundi si. Kama maskani, umeona bwana.
Ndio.
Na wewe ukaona da kama nakula bangi, mwisho wa siku hii bangi mimi kwangu hainifaa. Kwa hiyo ni anazumuni, ndio nikaanza kugongea kisheli cha kwanza, kisheli cha pili, mwisho wa siku nini na mimi nimeona gari limewaka sasa.
Kwa asielewa maana ya kisheli unamaanisha nini?
Kisheli yani kwamba nianza kugongea kidogo kidogo si.
Kwamba nigere mimi nichachue ni testi.
Na mimi nichachue mbili, nichachue mbili. Kwa mwisho wa siku ukakuta mzigo umekubali.
Bana, masuala ya kuonjaonja mboga taratibu taratibu, mwisho wa siku unashangaa mboga kamili imeisha. Mwanangu alianza kutesti testi, mwisho wa siku akawa addicted, akaingia mazima. Sasa kwenye kutoka sasa kipengele atatuambia sasa, huyu ndio Oscar Pius bwana. Mimi naweza nikakuachia hiyo video hapo ambayo alisababisha sisi tukapanda juu TikTok, followers wakawa shazi. Video yenyewe hiyo hapo mzee.
Aka Titi Mundi kalisaka pwike mafyambo fyambo dati service kumgunda chikuling'anya na chipwike aching'ong'o jelo limo panapo kindimbwe pana kipaseli tandale kwa tumbo kamgusa ngumi nyundo.
Ah! Oa, hii hapa mwanangu tunarudia tena. Wanakuita Oscar Pius aka
Titi Mundi kalisaka pwike mafyampo fyampo dati service kumgunda chikuling'anya na nchipwike aching'ong'o jelo limo panapo kindimbwe pana kipaseli tandale kwa tumbo kamgusa ni ngumi nyundo.
Babangu huyo. Oya Oscar Pius pale. Kimgusa ngumi nyundo. Bana, turudi tena ndani ya Rascol TV na mtangazaji wako Rasco Medi, pembeni yupo Oscar Pius na fyambo fyambo Datis Mundi, Korogwe fuko la Ngogwe bwana, ukiondoka unaliburuza. Na je, baada ya kuingia katika maisha ya madawa ya kulevya, maisha yako yalikuwaje?
Mimi kwa kweli familia yangu kama unavyoiona, familia yangu mimi na uwezo, lakini nia na dhumuni.
Ndio ya Gaza family.
Na mimi nilianza vile nilivyojichanganya kwanza gari ilipowaka, nikaanza kuasu maisha tena mengine kutoka nyumbani kutafuta maisha mengine ya kwangu mwenyewe kwa kutokana na nini? Yaani nilikuwa mimi mwenyewe nikiingia nikiona pia sielewi, ndio ile imetoka na hichi, imetoka na kile. Umeona bwana? Lakini mwisho wa siku nikaona
Uachi hiyo. Wenyewe waone wanakuambia cha mtu siibi ila nikikiona sikiachi.
hatuache.
Da.
Lakini mwisho wa siku nilikaa chini, sio nikadiscuss. Nikaona madawa sio kitu kwangu, sio kwa kutokana na maumivu.
Ndio.
Nadhani mnajua maumivu ya rosto nini. Niliteseka siku moja, nikakaa chini nikadiscuss, sio. Muona bwana, madawa sio mimi nikakaa chini na familia, ndapo kama wao walikuwa wanaharibia.
Ndio. So dili.
Lakini nikarudi nyumbani, si unajua tena mwana mpotevu. Pia aliomba msamaha si. Kwa hiyo nia na dhumuni, nilienda nikaomba msamaha kwa familia, bwana mimi nipelekeni sehemu husika ambayo ni Sobas.
Kwa familia kaelewa. Kwa ulipelekwa soba wapi hiyo Bagamoyo?
Bagamoyo.
Hivi mtu anaelewaje? Msaidie mtu ambaye haelewi maana ya soba.
Soba ni nyumba ambayo inalea waathirika, si ni waraibu, yani tunaisema ni waraibu.
Ndio.
Waraibu ambao tunatafuta nafuu. Ndio hizo nyumba si tunaingiaga hapo, unafungiwa ndani, unafanya mambo yako, unapewa dawa mbili tu, Tramadol na Valium pale.
Ndio.
Umeona, muda wa siku 3, mwisho wa siku unaachwa ndani ya nyumba ukiwa na maumivu, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya maumivu yale ukiwa nayo muda wa mwezi mmoja, umeona bwana, unakuta ile hali ya maumivu tena inaanza kupungua.
Ndio.
Ndani ya miezi 4 tunakaa tena, unapata aftercare kama ushaonekana akili yako imesimama na madawa umeacha.
Pungua.
Kwa hiyo unapewa aftercare ambapo unarudi nyumbani mara moja, kama ni siku ya kwanza, ya pili inabidi urudi tena mjengo kwa ajili ya tena miezi mingapi?
Ndio. Ndio. Mjengoni.
4, ambao tunaita volunteers.
Ndio.
Miezi 4 ile pale tena unarudi zako kama ni mtaani tena nyumbani, unakuja unawasabai, unarudi tena miezi kama ni, inategemea na familia yako jinsi ilivyokuwa na uwezo.
Na uwezo.
Kama utaweza miezi 4 pia unaweza ukarudi nyumbani moja kwa moja ukakaza fresh. Lakini nia na dhumuni master wangu, nisikwambie kitu, madawa ni kitu kibaya sana. Kwa kutokana na madawa ya kwanza yanaharibu maisha ya mwanadamu, sio? Nadhani unaona vijana wenzangu wanavyotaabika.
Ni kweli naona.
Wanaokota makopo, wanaiba maskrepa, wanabeba maskrepa, kwanza wanachafuka zaidi ya nilivyokuwa mara kwanza, sio?
Wanaiba scraper ya kawaida. Ndio.
Kwa hiyo nia na dhumuni, mimi nawashauri vijana wenzangu, turudini tujiulize, kaa chini discuss, sio? Madude sio sio deals.
So deal. Katika hizi harakati zako kabla ya kwenda soba, najua umepiga sana matukio mzee. Ni kitu gani cha thamani kubwa ulishawahi kuiba? Mdoo kweli ya Lostoba.
Da, mimi kwa kweli master wangu, kuna siku moja ilikuwa ni sikukuu ya Idi.
Ndio.
Ilikuwa ni sikukuu ya Idi. Nilikuwa nampandisha abiria kwenda kwenye ISIS. Umeona bwana?
Ndio.
Kitambo hiyo kipindi hicho maisi ndio anapiga kazi sana. Mimi nikajifanya kwamba namsebenza, sio mwanajeshi alikuwa, maana gari ilikuwa ishajaa.
Daladala hizo.
Kwa hiyo nikawa nampa nafasi, sio mwanajeshi naye ingie. Mimi mwisho wa siku alikuwa kavati mbalendi kubwa sasa.
Ingie.
Mimi mwisho wa siku nikabonyea kutoka hivi mzee, nilikuwa nikakamata kama 300,000, sio? Siku ya pili vile vile ambayo ndo sikukuu yenyewe vile vile alipendekeza boya, nikaja kukampandisha kwenye ndinga nini, kuja kuangalia magorofa nini, mimi nikamfinya vile vile nikatoka na mwe. Kwa hiyo ni anazumuni master yangu, nilijifunza hivyo kwa sababu gani?
Kwa baba ulikuwa unapiga na ndole.
Na ndole pia nilikuwa nacheza, nafokoa
Unafokoa. Ingia mara kwanza kutoka na mitatu. Hii raundi ya pili siku ya sikukuu katoka na mingapi?
mitatu. Nikatoka na vibee.
Bwana, asielewa maana vibei unamaanisha nini?
Yani 200,000.
200,000 b b ba b mbili.
200,000.
Hatari, umeshawahi kukamatwa na kupigwa katika harakati zako?
Kwa kweli master wangu, Mimi napijaga kiakili, sio? Mimi sipijagi kifo.
Ndio. Kontawa.
Sipijagi kifo.
Ninja.
Mimi napiga ile kibichizo, kimitindo.
Brigedia.
Afu mimi kichomoka na chomoka mazi. Mimi sina mambo ya kurudia.
Mazima.
Unajua mtu anapigwa kwa ajili ya kupiba na kurudi.
Nakurudia.
Wewe ukishapiga ulichokipata tembea.
Tembea. Kwa maana hiyo watu wanakamatwa kutokana na tamaa.
Na tamaa sio. Ulichochukua hicho hicho kinatosha. Sio.